Jumatatu tarehe 13 Septemba mwaka 2021. Mimi ni Martha Saranga, karibu katika Amka na BBC.
Fika jioni hiyo pia unaweza kosa. Kama hawa wadogo wadogo hawa wanahitaji kula, huwa hasemi, kazi yake ni kulia, analia tu. Wakati mwingine anaweza lia mpaka ukamhurumia, ukajibidi ujiweke madeni kwa sababu na nini ndugu zako.
Katika Amka na BBC asubuhi hii utasikia ukame wazidi kuleta adha kubwa kwa zaidi ya wakazi 400,000 wa pwani ya Kenya wanaokabiliwa na baa la njaa. Utawala wa Taliban umesema wanafunzi wa vyuo vikuu kote Afghanistan watatengwa kutokana na jinsi zao na mavazi yanayostahili kuvaliwa yatatangazwa.
Ni uamuzi ambao kwa kweli umekidhi vigezo, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na weledi mkubwa katika masuala ya kiuongozi, lakini pia amekuwa ni kiongozi aliyeaminiwa katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan abadili mawaziri watatu na kumteua Stergomena Tax ambaye anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi. Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia unaosoma kwako na Fatma Abdalla.
Bila shaka umeamka salama.
Salama, karibu.
Shukran. Serikali ya Afghanistan inaongozwa na Taliban imesema wanafunzi wa vyuo vikuu nchini humo watatengwa kutokana na jinsi zao na mavazi mapya yanayostahili kuvaliwa yatatangazwa. Waziri wa elimu ya juu Abdul Baki Hakani amearifu pia kwamba wanawake wataruhusiwa kusoma lakini bila ya kuchanganyika na wanaume. Kiongozi huyo pia ametangaza mapito mapya ya masomo ambayo wanafunzi watafundishwa shuleni. Shadrack Mwansaso na maelezo zaidi.
Wanawake na wasichana walipigwa marufuku ya kuhudhuria shule na vyuo vikuu nchini Afghanistani chini ya utawala wa Taliban kati ya mwaka 1996 na 2001. Lakini Taliban imesema hawatawazuia tena wanawake kupata elimu au hata kupata kazi. Tangu walipochukua udhibiti mwezi Agosti 15 mwaka huu, wamewataka wanawake wote isipokuwa wale walio katika sekta ya afya na ya umma kukaa mbali na kazi hadi hali ya usalama itakapoboreshwa.
Uchunguzi uliofanywa na BBC Panorama umepata ushahidi ambao unaonyesha kuwa moja ya kampuni kubwa ya tumbaku nchini Uingereza zilitoa hongo kwa kiongozi wa zamani wa Zimbabwe hayati Robert Mugabe. Nyaraka zinaonyesha kuwa tumbaku ya kampuni hiyo ya British American Tobacco ilihusika katika mazungumzo ya kulipa kati ya dola za Marekani 300,000 na dola za Marekani 500,000 kwa chama cha Mugabe cha ZANU PF mwaka 2013. Nyaraka hizo pia zinaonyesha BAT ilikuwa ikitoa rushwa nchini Afrika Kusini na ikitumia ufuatiliaji haramu ili kudhoofisha harakati za vyama vya upinzani nchini humo. Lakini kampuni hiyo imesema kuwa inafanya kazi kwa kuzingatia viwango vya juu vya maadili ya biashara. Kikundi cha wanaharakati wa maswala ya mazingira cha Global Witness kinasema zaidi ya wanaharakati wa mazingira 220 waliuawa mwaka jana. Global Witness imesema mauaji mengi ya wanaharakati hayo yalihusishwa na uvujaji wa rasilimali kama vile ukataji miti na uchimbaji wa madini. Zaidi ya mashambulio 65 ya wanaharakati wa mazingira yalitokea nchini Colombia. Kikundi hicho kimetoa wito kwa serikali kote ulimwenguni kufanya jitihada zaidi ili kulinda watetezi wa mazingira. Na hatimaye ni kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kulegeza masharti kadhaa yaliyowekwa nchini humo ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kupitia hotuba ya televisheni, Rais Ramaphosa amesema saa za kutekeleza amri kutotoka nje usiku zitapunguzwa, marufuku ya pombe itapunguzwa na mikusanyiko mikubwa itaruhusiwa tena. Ameongeza kuwa usambazaji wa chanjo sio tatizo tena, na ametoa wito kwa watu kuchukua jukumu la kuzuia kuenea kwa virusi vya korona kwa kujitokeza kwenda kuchoma chanjo ya virusi vya korona. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukikutangazia kwenye FM redio wa shirika nchini Tanzania. Tunasikika kupitia Redio Kwizera huko Kagera na Zenji FM visiwani Zanzibar. Nchini Kenya, ukiwa Kisumu ya tegea sikio kupitia Sahara Redio na Uganda ni Voice of Karamoja. Pia anapatikana katika mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Zaidi ya wakazi 400,000 wa pwani ya Kenya wanakabiliwa na baa la njaa. Serikali ya Rais Kenyatta wiki iliyopita ilitangaza ukame kama janga la kitaifa, huku majimbo ya Kilifi, Kwale, Tana River na Lamu yakiwa miongoni mwa maeneo ambayo yanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Tayari mtu mmoja amefariki katika eneo la Kilifi kutokana na makali ya njaa. Mwanahabari wetu Uron Clifford yupo katika eneo hilo la Kilifi na muda mfupi uliopita nimemuuliza hali ikoje kwa sasa.
Unapozunguka maeneo mbalimbali katika jimbo hili la Kilifi ambalo niliwasili siku mbili zilizopita, watu wanakuangalia na nyuso ambazo zimefadhaika. Unakutana na watu, kina mama, watoto ambao wamenyauka kweli, na watu kadhaa wanakueleza kwamba wanapita siku kadhaa bila kupata chakula. Tayari mkazi mmoja wa eneo hili la Ganze amefariki dunia kutokana na makali ya njaa, na watu wengi kwa sababu mashamba yamekauka, hakuna mazao kabisa, mvua haijanyesha kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, hawana chakula, mifugo imefariki na watu wako katika hali mbaya.
Je, mpaka sasa wakazi wa eneo hilo la Ganze ambao wameathirika vibaya pengine wamepata msaada wowote?
Juma lililopita Martha, Rais Uhuru Kenyatta aliitisha kikao cha baraza la mawaziri pamoja na wadau wa maeneo mbalimbali haya ambayo yamekabiliwa na baa la njaa na kutangaza janga hili kama janga la kitaifa. Sasa watu wanasubiri kuweza kuona serikali kuu itafanya nini, lakini mpaka sasa baadhi tu ya watu mmoja mmoja ambao ni wafadhili wa kibinafsi. Kwa mfano, katika pitapita zetu jana tumekutana na mbunge wa eneo hili akiwa na msafara wa magari machache tu akibeba chakula kwenda kwa zile familia ambazo zimeathirika kabisa. Na vile vile pia unakutana na baadhi ya watu ambao kidogo wana uwezo, ambao wanatoka eneo hili wamerudi nyumbani, wana magari yao mawili matatu, wanazunguka kugawa chakula, lakini bado kikubwa hakijafanywa. Na wakazi wengi unaongea nao wanasema tunahitaji chakula, tunahitaji maji. Kama baadhi ya wale niliongea nao, hebu tusikize sauti zao.
Naitwa Kahunda Shikari Kombe. Tunachota maji ndani ya kisima, ile maji ya chumvi hiyo unakunywa sisi. Mfugo yetu inamalizika kabisa saa hii, hakuna mfugo tena. Sisi tutakujui kama tutafanya nini. Huku kwetu chakula ni ugali pekee, hakuna chakula ingine. Leo upate, kesho kupata, unafisha kama kesho kutwa unapata chakula.
Alichara, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, hiyo yote wanakufa na kiangazi. Ukame wa maji na survive tu hivyo. Fika jioni hiyo pia unaweza kosa. Kama hawa wadogo wadogo hawa wanahitaji kula, huyu hasemi, kazi yake ni kulia, analia tu. Wakati mwingine anaweza lia mpaka ukamhurumia. Ikajibidi ujiweke madeni kwa sababu na nini ndugu zako.
Na mengi zaidi ni katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Ni mwanahabari wetu wa BBC Roncliffe Odit akiwa Kilifi. Na serikali ya Afghanistan inayoongozwa na utawala wa Taliban umesema wanafunzi wa vyuo vikuu nchini humo watatengwa kutokana na jinsi zao na mavazi mapya yanayostahili kuvaliwa yatatangazwa. Waziri wa elimu ya juu Abdul Baki Hakani amearifu pia kwamba wanawake wataruhusiwa kusoma lakini bila ya kuchanganyika na wanaume. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Changamoto ya wazazi wanaopata watoto ambao ni
Naomba radhi msikilizaji, tunaelekea nchini Tanzania. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Miongoni mwa sura mpya katika baraza hilo la mawaziri ni mbunge aliyemteua siku chache zilizopita Dr. Stergomena Tax ambaye anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini humo. Miongoni mwa mabadiliko mengine ni idara ya habari kuondolewa kutoka katika wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo na sasa itakuwa katika wizara ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Rais Samia pia amemteua Dr. Eliezer Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali akichukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyeteuliwa kuwa balozi. Kuangazia uteuzi huu uliofanywa na Rais Samia, nimezungumza na mchambuzi wa siasa Saidi Msonga akiwa Dar es Salaam, ambaye anaanza kwa kutathmini mabadiliko hayo.
Kwa hakika ni historia, kwa sababu ni mara ya kwanza Tanzania kuwa na waziri kwenye wizara nyeti ya ulinzi mwanamke. Kwa tathmini yangu ni kwamba uamuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais kumteua Stergomena Lawrence Tax ni uamuzi ambao umekidhi vigezo, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na weledi mkubwa katika masuala ya kiuongozi. Pia amekuwa ni kiongozi aliyeaminiwa katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Pia alitimiza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hivyo imani ya Mheshimiwa Rais, anafaa kabisa kuweza kutekeleza majukumu yake katika nafasi hiyo na kutoa mchango wake kwa maendeleo ya taifa. Kwa hivyo pamoja na kwamba mwiko umevunjwa, lakini pia historia imeandikwa kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kushikilia majukumu ya wizara nyeti nchini Tanzania.
Mabadiliko yaliyofanywa yamejikita kwenye nini hasa?
Kwa hakika Lengo hasa la mabadiliko haya yamejielekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba utendaji wa wizara hizi unaimarika zaidi. Inaashiria wazi kabisa kwamba pengine kulikuwa kuna kuzorota kwa utendaji na uwajibikaji katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akaona kwamba ni vema afanye mabadiliko kamili ili kwamba waweze kuja watu wapya wenye fikra na mitazamo mipya, lakini pia ambao wanaamini wanaweza wakatimiza hayo majukumu kwa wakati na kwa namna ambayo inaweza ikaisaidia nchi kuweza kupiga hatua mbele. Wako baadhi ambao waliwahi kushika nafasi katika serikali zilizopita, na inaonekana kabisa pia ni miongoni mwa mambo ambayo yamewabeba ama sifa ambazo zimewabeba, manake utendaji na uwajibikaji wao katika majukumu waliokuwa nayo huko nyuma imesaidia pakubwa kuweza kuwafanya waaminike wakati huu kuweza kukabidhiwa majukumu mapya. Kwa hiyo miongoni mwa vigezo ambavyo vimechangia waweze kukabidhiwa majukumu haya mapya kwa kuwa tayari walishaonyesha uwezo na ufanisi katika kutekeleza majukumu katika maeneo ambayo waliaminiwa hapo kabla.
Katika mabadiliko haya, miongoni mwa mawaziri walioenguliwa ni Faustin Ndugulile aliyekuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia, ambaye amekuwa na pandashuka nyingi katika nafasi hiyo ya waziri. Awali pia aliwahi kutenguliwa na kurudishwa tena. Tupe tathmini yako kwa hilo.
Faustin Ndugulile ni mwanasiasa kama walivyo wanasiasa wengine, lakini pia amepata nafasi za kuwa kiongozi kwa maana ya waziri katika nafasi mbalimbali, na ni mtu ambaye kiukweli wakati fulani amekuwa akiwa na misimamo katika yale ambayo anaamini yako sahihi. Inapotokea hali kama hii ambayo anaipitia ya kutenguliwa ama kuteuliwa, ni wazi kabisa kwamba anapita katika mapito ya kawaida kama kiongozi na kama mwanasiasa, kwa sababu nafasi hizi ni nafasi ambazo leo unaweza ukawa nayo, lakini kesho unaweza usiwe nayo. Hakuna hakikisho la moja kwa moja kwamba ukishakuwa katika nafasi hiyo basi una uhakika wa kuendelea kuhudumu kwa muda wote. Nadhani imetokea tu kama bahati mbaya kwa upande wake kujikuta katika mazingira kama haya, lakini ni mwanasiasa mzuri na pia ni kiongozi na ni mtu ambaye amejitanabahisha kuwa na misimamo katika kutekeleza majukumu yake.
Ni Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa nchini Tanzania. Msikilizaji, sasa turejee katika taarifa ya huko Afghanistan ambapo serikali inaongozwa na utawala wa Taliban imesema wanafunzi wa vyuo vikuu nchini humo watatengwa kutokana na jinsi zao na mavazi mapya yanayostahili kuvaliwa yatatangazwa. Ni kwa kina naye Halima Nyanza.
Tangazo lililotolewa jana kuhusu sera hiyo ya elimu ya juu inakuja baada ya uongozi huo wa Taliban kupandisha bendera yao katika makazi ya rais kama ishara ya kuanza utawala wao, na ikiwa mwezi sasa toka walipodhibiti serikali iliyochaguliwa. Katika tangazo hilo, waziri wa elimu ya juu wa Afghan Abdul Bak Hakan alitangaza pia kufanyia uhakiki wa aina ya masomo ambayo wanafunzi watafundishwa. Baadhi wanaona kuwa sheria hiyo mpya itaondoa wanawake katika elimu kutokana na kwamba vyuo vikuu havina rasilimali za kutosha kuweza kutenganisha madarasa. Hata hivyo, waziri wa elimu wa Afghan amesisitiza kuwa kuna walimu wa kike wa kutosha na kama wasipokuwepo watatafuta njia mbadala. Wakati wa utawala wa Taliban mwaka 1996 mpaka mwaka 2001, wanawake na wasichana walizuiwa kwenda shule. Hapo awali uongozi huo ulisema hautawazuia wanawake kusoma wala kuwa na kazi, lakini toka waliposhika udhibiti wa nchi hiyo waliwataka wanawake wote isipokuwa wale wanaohudumu katika sekta ya afya kupumzika nyumbani mpaka pale hali ya usalama itakapoimarika. Katika shule za msingi na sekondari, watoto wa kike na wa kiume kutenganishwa ni jambo la kawaida nchini Afghanistan.
Na sasa tunaelekea viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Asante Masa Saranga. Ni kwamba katika mechi za awali kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika, jana kulipigwa michezo kadhaa, ambapo klabu ya Teungueth kutoka pale nchini Senegal wakicheza nyumbani waliweza kuambulia kichapo cha bao 1-0 dhidi ya ASEC kutoka pale Ivory Coast, huku Fasil Ketema Ethiopia wakitoka sare bao 2-2 na Al Hilal. Banadir ya Somalia wao wakasare bila kufungana dhidi ya APR ya Rwanda, huku KMK ya Zanzibar wakilimwa 2-0 na Al Ittihad kutoka pale Saudi Arabia. Fuvu dhidi the Petro de Luanda, mchezo ulitamatika kwa sare bao 2-2 na Akona wakachapa 2-0 dhidi ya Zanaco FC kutoka pale nchini Zambia, Huku mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania klabu ya soka ya Yanga wakikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya Rivers ya pale nchini Nigeria. Tukisalia katika soka, ligi kuu ya soka ya England iliendelea tena wikendi iliyomalizika jana Jumapili kwa mchezo mmoja pekee, Leeds United wakicheza nyumbani pale katika dimba la Elland Road dhidi ya Liverpool waliambulia kichapo kitakatifu cha mabao 3-0 kwa magoli ya wachezaji Mohamed Salah, Fabio Henrique Tavares au Fabinho pamoja na Sadio Mane. Haya ni kwamba wakati huo huo pia kuna taarifa kwamba meneja wa klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp alikasirishwa na kitendo cha mchezaji wake Harvey Elliott kuweza kuumizwa kwenye mchezo huu wa jana akichezwa faulo na mlinzi wa klabu ya Leeds, huyu si mwingine ni Pasco ambaye pia aliomba msamaha kwa kitendo ambacho si cha kiungwana katika mchezo wa soka. Tunao mengi sana lakini muda si rafiki. Martha Saranga nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Naam, bila shaka asante sana. Shukran Shadrack Masasu.